Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Mussa Soa au Dr. Mussa. Mimi ni dokta ninayetibu kupitia mitishamba pamoja na dua. Leo nakuletea elimu uweze kufahamu vitu vitano ambavyo hupaswi kuvifanya wakati wa usiku. Nakuletea elimu uweze kuvifahamu vitu vitano ambavyo hutakiwi kuvifanya wakati wa usiku. Kama unahitaji kuwa mtu wa mafanikio, unahitaji kuwa mtu mwenye mvuto, mwenye kuheshimika, mwenye kupendwa kila kona dunia utakayopita, hakikisha unapokuwa peke yako, chunga sana mawazo yako, na unapokuwa mbele za watu, chunga sana ulimi wako, na unapokuwa mtu wa mitihani, umekumbwa na majaribu, chunga sana hisia zako, na unapokuwa mtu wa kufanikiwa, basi chunga sana kiburi chako. Utakapokuwa umekosewa, hata kama utalipa kisasi kwa kiasi gani, hutoweza kurudisha hasara uliyoipoteza. Sio kila jambo utaliweza, mengine yaache yapite. Ni mambo mangapi matano ambayo hupaswi kuyafanya kwa wakati wa usiku? Kama ni mara yako ya kwanza kuungana nami, naomba usubscribe channel yangu na ubonyeze alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa na tiba ambazo nitakuwa nazitoa. Siku ina masaa 24 na siku imegawanyika katika majira mawili. Kuna masaa 12 ya mchana na kuna masaa 12 yamegawanyika ya usiku. Wakati wa mchana ulimwengu unapata nguvu zaidi jua linapokuwa limechomoza na nuru huangaza na binadamu hupata nguvu kwa ajili ya kutafuta riziki. Nuru inapotoweka katika uso wa dunia, kiza utawala, na kiza hufahamika kuwa ni usiku. Na usiku unapokuwa umefika, ndipo ulimwengu wa kiroho unakuwa na nguvu zaidi, hasa katika uso wa dunia. Na ulimwengu wa kiroho unapokuwa na nguvu, basi watu wabaya ndipo huanza kufanya kazi zao. Wakati wa usiku kuna mambo mengi sana hupaswi kabisa kuyafanya, na kama utaamua kuyafanya, basi yataleta matokeo tofauti katika maisha yako. Namba 1, chunga sana unapofika usiku, usianike nguo zako kabisa nje, kwa sababu usiku unapokuwa umeingia, ulimwengu wa kiroho wenye nguvu za giza unakuwa unatawala zaidi, na roho chafu hutoka na kuanza kurandaranda katika uso wa dunia, na wachawi vile vile hupata nguvu zaidi katika mamlaka ya kazi zao, na mapepo machafu na mashetani vile vile huwa na nguvu zaidi, tofauti na wakati wa nuru, wakati wa mchana. Unapokuwa umeanika nguo na roho chafu zikaja zikapitia katika ile nguo uliyoianika, basi hakika baadhi ya watu wengi wamekuwa wakijibebea nuksi na mikosi na mabalaa katika maisha yao, pamoja na shida mbalimbali pasipo kujua zinatokana na nini. Kumbe chanzo ni kuanika nguo nje. Chunga sana usianike nguo zako nje, maana wakati wa nguvu za kiza na roho chafu utawala kwa wakati wa usiku. Usiku unapokuwa umetanda zaidi na zaidi, milango ya nguvu za kiroho chafu, milango hiyo hufunguka, na mchawi atapofanikiwa kuzikuta nguo zako nje, ni rahisi sana kuweka roho chafu ndani ya nguo zako au kukuibia nyota yako, na wewe utapokuja kuvaa ile nguo, basi ni rahisi kubeba vitu vichafu ndani ya mwili wako na kukuingia, na hapo ndipo matatizo yanapoanza kukukuta. Unafanya hili linakataa, unashangaa ghafla umefukuzwa kazi, ghafla uelewani na mkeo, mara hivi uelewani na mume wako. Unashangaa unafanya biashara, unapata hasara, hakuna faida. Unaanza kujuta kutokana na mitihani inayokukuta, unakumbwa na msongo wa mawazo, usiku unashindwa kulala, unawaza kwa nini mimi napitia haya, kwa nini napitia shida hizi? Kumbe chanzo ni wewe mwenyewe, pasipo kujua. Maskini ya Mungu, umeacha nguo zako kwa nyakati za usiku na watu wabaya wamezifanyia ndivyo sivyo, wamepandikiza nuksi na mikosi na babalaa. Namba 2, unapofika wakati wa usiku, epuka sana kupiga firimbi na kupiga miruzi unapokuwa nyumbani kwako au unapokuwa barabarani. Wakorea pamoja na Wachina wanaamini fika inapofika usiku, unapokuwa unapiga firimbi pamoja na miruzi, basi unakaribisha roho chafu, na maanisha unakaribisha na mizimu michafu iweze kuingia ndani ya mwili wako au unaikaribisha ndani ya nyumba yako, na hapo ndipo unaanza kuona matokeo tofauti katika maisha yako. Unaanza kushangaa, mara linatokea balaa hili, mara kinatokea hiki, mara unatokea mkosi huu. Ghafla unaanza kushangaa taswira ya maisha yako inaanza kuleta matokeo tofauti na vile ambavyo ulivyokuwa unategemea. Unashangaa mikosi inaanza kutokea katika maisha yako. Mara ghafla nyumba inaanza kuwa na mauzauza. Mara ghafla unashangaa unafanya hiki kinakuwa hakifanikiwi. Mara ghafla unajikuta unagombana na mkeo ndani ya nyumba au mumeo. Mara ghafla unajikuta ni mtu ambaye sio mtu mwenye bahati, unakuwa ni mtu mwenye nuksi pamoja na mikosi, na kila unachokuwa unakifanya kinakuwa kinakataa. Unashangaa unaanzisha hili linavurugika, kumbe chanzo umepiga miruzi au ulipiga firimbi kwa nyakati za usiku, umekaribisha mapepo machafu, na maanisha roho chafu na roho mbaya za kimizimu zimeingia ndani ya mwili wako au zipo ndani ya nyumba yako. Namba 3, hakikisha kabla hujalala ufanye ibada na ujiombee dua njema kwa Mwenyezi Mungu ili uweze kukaribisha nguvu ya Mungu ndani yako na ndani ya nyumba yako kwa ajili ya ulinzi, ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akulinde na shari za kichawi, akuepushe na vita za kishetani, kwa sababu usiku unapokuwa umefika, ulimwengu wa kiroho wa nguvu za giza, na maanisha ulimwengu wa wachawi na ulimwengu wa mashetani wabaya, ulimwengu wao unakuwa ni wenye nguvu zaidi. Unapoacha kujiombea dua njema na unapoacha kufanya ibada ili uweze kukaribisha nguvu za Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kukulinda, basi ni rahisi roho mbaya zile chafu za kishetani kukufika au wachawi kukufikia na kukuharibia nyota yako. Utakapojikabidhi katika mikono ya Mwenyezi Mungu kwa kufanya ibada na kujiombea dua njema, hivyo utajikinga na roho chafu zisiweze kukufika, wala mashetani kukufika, wala wachawi kukudhuru, wala mizimu mibaya kukufanyia ubaya, wala vizuka kukugusa. Hakika havitoweza, kwa sababu Mwenyezi Mungu tayari umesha muomba na umekaribisha nguvu ya Allah iweze kusimama na wewe katika nyumba yako. Usiku unapokuwa umefika, ulimwengu wa nguvu za giza unakuwa na nguvu zaidi, na wachawi huanza kazi zao, mizimu huanza kazi zao, majini huanza kazi zao, na vile vile vizuka huanza kazi zao. Unapokuwa umefanya ibada na kujiombea dua njema, unakuwa umetengeneza uzio wenye kinga thabiti ya kujilinda na shari za mashetani pamoja na mizimu pamoja na wachawi. Utakapokuwa umejikabidhi katika mikono ya Mwenyezi Mungu, kwa kila siku kabla ya kulala unafanya ibada na kujiombea dua njema, hakika vitu hivi vibaya havitoweza kukufikia kamwe katika maisha yako. Namba 4, epuka kutumia kioo chumbani kwako kwa wakati wa usiku. Na kama utakuwa na dressing table, basi ni vyema ukaifunika kwa wakati wa usiku, kwa sababu wachawi hutumia kioo kuingia katika nyumba za watu, na vile vile wachawi hutumia kioo kuibia taswira za watu au kuiba kimvuli cha mtu kwa ajili ya kwenda kukifanyia uchawi. Unapokuwa umekiacha kioo chako wazi, haujakifunika kwa wakati wa usiku, ina maana ni rahisi kama mchawi ataingia katika chumba chako, ni rahisi kumfanya atumie kile kile kioo chako kuchukua taswira ya sura yako, akachukua kivuli chako na akaenda akafanyia uchawi, kwenda kuwalogea watu wengine, na mwisho wa siku ukaonekana wewe ni mchawi. Kwa hiyo jitahidi kukifunika kioo kama unacho ndani ya nyumba yako kwa wakati wa usiku, au usitumie kioo kabisa. Namba 5, epuka sana kutumia kalamu yenye wino mwekundu kwa wakati wa usiku. Namaanisha usiandike jina lako kupitia kalamu nyekundu kwa wakati wa usiku au jina la mtu yoyote. Kwa imani za kiroho, unapokuwa unaandika jina la mtu kwa wakati wa usiku kupitia peni nyekundu, ni rahisi sana kumuingiza yule mtu katika matatizo, na vile vile ni njia mbaya na hatari zaidi ya kumkaribishia mtu mikosi na mabalaa pamoja na umaskini na dhiki kubwa katika maisha yake au katika maisha yako, kama utatumia kuandika jina lako na peni nyekundu kwa wakati wa usiku. Kuandika jina lako au jina la mtu ni hatari sana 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 kupitia wino mwekundu kwa wakati wa usiku. Ni hatari ya kutengeneza kifo au kumletea mtu kifo. Na vile vile kwa wakati wa usiku, epuka sana begi lako unalolitumia kila siku katika shughuli zako ukawa unaliweka chini. Kwa imani ya Kichina, unapokuwa unaweka begi lako chini, ina maana unakaribisha umaskini, unakaribisha nuksi, unakaribisha mikosi pamoja na mabalaa. Kama we ni mpenzi wa mabegi madogo kwa ajili ya kufanyia shughuli zako za hapa na pale, na uhitaji kupata hasara katika kazi unazozifanya, au unahitaji uwe ni mtu mwenye kupata kazi kila siku, basi epuka unapotoka kazini na kufika nyumbani na ukaliweka begi chini. Kama unasumbuka na changamoto mbalimbali za kukosa riziki kupitia kazi unayoifanya, kupitia biashara yako, umekuwa ni mtu mwenye mitihani katika ndoa yako, baina yako wewe na mkeo au na mumeo, unahitaji kuwa na mvuto au unahitaji kurejesha upendo, au vile vile unahitaji kumvuta mpenzi aliye mbali aliyekuacha, basi Daktari Mussa, kama unavyoona ofisini kwangu hapa, kuna kila aina za dawa. Dawa za kuipandisha nyota yako, dawa za kusafisha nyota, dawa za kurudisha nyota yako iliyoibiwa, na vile vile nipo na dawa za mivuto ya kukufanya iondoshe migogoro katika familia yako, baina yako wewe na mkeo au mumeo. Kama unahitaji kurejesha upendo uliopotea au kumvuta mpenzi aliye mbali aliyekuacha, unahitaji arudi kwa haraka zaidi ndani ya siku 7. Na vile vile kama unahitaji kurudisha mafanikio yako, unashika pesa, unafanya kazi lakini ile pesa inakuwa haikai, umeshika fedha mara linatokea tatizo, basi niko na dawa ya kutunza mali zako. Niko na dawa za kukufanya upendwe, uheshimike kila kona ya dunia utakayopita. Na vile vile kama una changamoto za kukosa riziki katika biashara, au vile vile umekosa mvuto kwa mkeo au kwa mumeo, kama unahitaji kuwa mtu wa mafanikio, Umiliki pete za bahati au pete za majini, umiliki mamilioni ya fedha. Kama unavyoona hapa, Daktari Mussa, mabegi yangu yote yamejaa fedha hapa, na unahitaji uwe na fedha nyingi sana kwa ajili ya kujikimu na ufukara uliokuwa nao, kwa ajili ya kuondokana na umaskini uliokuwa nao. Usisite kunitafuta Daktari Mussa kupitia namba alama ya jumlisha 255784120592. Na kama ni mara yako ya kwanza kuungana nami, naomba ubonyeze neno jekundu lililoandikwa subscribe na ubonyeze alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa na tiba ambazo nitakuwa nazitoa. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.